Harusi ya Hamisa inafananishwa na harusi ya DAVIDO, na DAVIDO kichwa kinamuma, na pale haijatoka Rolls Royce, ni ng'ombe mahari, lakini na dress code. Utamaduni mmeona jana ulivyofanyika. Ndugu yangu na akili sana. Ni kweli harusi yake inafananishwa na harusi ya DAVIDO, na niwaambie The Dome tarehe 19 mtasahau kuhusu DAVIDO, mtasahau, dunia itasimama.
Mwijaku, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, mwanafamilia kabisa, unaweza ukashare na sisi nani anamfuata mwenzake kwenye nchi yake husika.
Sio kwa sababu mwanafamilia, nakwambia ukweli. Sasa sheria no, sheria ya Kiislamu, arrijalu qawwamuna ala nisai, huwezi kuepusha.
Beto anaenda au
Mimi siwezi kuruhusu mtu aende kinyume na dini. Hata Hamisa akienda kinyume na dini namkataa. Arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hamisa anatakiwa amfuate mume. Yaani hapa siwezi kulichekea. Dini inataka hivyo. Hamisa ni mtoto wa Kiislamu na anaijua dini. Arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kokote Azizi akisema inabidi afuate. Hapo usipepese macho kusema nani anamfuata. Anatakiwa amsikilize mmeo, wala sio sisi. Na nilimwambia leo, sasa hivi mimi sina mamlaka kupigia simu alafu usipopokea nikulaumu. Sina mamlaka hayo. Zamani nikimpigia asipopokea na mlaumu. Sasa hivi sina mamlaka ya kumlaumu kwa sababu tayari yuko kwenye milki ya mtu. Muombeeni dua Hamisa, ndoa yake iwe ya kheri. Fanyeni maombi ili ndoa yake ikawa ya kheri, ituletee uzawa mzuri. Waandishi wa habari, tuache kuposti maneno maneno ya ovyo. Watu walioshindwa na maisha, walioshindwa kufikiri ndio wataposti hoja za kipumbavu. Muombeeni dua, postini aliokuwa mazuri. Tuwe proud na Hamisa Mobetto, Mrs. Aziz Ki.
Mwijaku, unazungumziaje ile wachezaji?